Kila Jumapili uwanja huu wa CCM Kirumba jijini Mwanza huwa na shughuli nyingi kwa wanamichezo mbalimbali kufika uwanjani hapa kufanya mazoezi, lakini leo hii uwanja ni mtupu, zaidi ya ndege hawa aina ya kongoro wakiwa wamepumzika bila usumbufu wowote. Mkuu wa kitengo cha uhusiano wa kitaifa na kimataifa wa Mwanza Veteran Rajabu Yahya anasema shughuli zote za kimichezo zimesimama, zaidi ya wachezaji kufanya mazoezi kila mmoja kwa wakati wake kama agizo la uongozi lilivyotolewa.
Tumesitisha shughuli zote za kimichezo kama ulivyoona katika hizi siku mbili tatu zote toka tangazo limetoka. Sisi mpaka sasa hivi tumesitisha shughuli za michezo kwa mazoezi yetu, na sasa tumewaachia wachezaji wao wanafanya mazoezi mmoja mmoja kwa ajili ya kulinda kiwango, lakini katika klabu ambazo tumezialika kama klabu za Arusha, Mwanza na Chato tumezitumia barua na kuwaomba radhi kwamba shughuli hii imesimama, na wenyewe wanaona, kwa sababu hii shughuli yote imetangazwa na kiongozi wetu mkuu wa serikali. Kwa hiyo ni lazima tutii na tufuate na tuunge mkono shughuli, juhudi hizi za kutokomeza ugonjwa wa corona.
Uongozi wa klabu hiyo yenye wanachama wanaoshiriki michezo ya soka na netiboli unaona huu ni wakati mwafaka kwa wanachama kujifanyia tathmini ya madeni ya ada zao.
Kwa mujibu wa katiba yetu inasema kama mwanachama hajalipa ada kwa kipindi cha miezi mitatu, basi mwanachama huyo anatakiwa afutiwe wanachama wake. Kwa hiyo mimi naomba tu nichukue nafasi hii kuwasisitiza wanachama wajitathmini, waangalie, kila mtu aangalie, na uzuri ule mkeka wa ada tumeutuma, kila mtu anao, na mwingine umebandikwa kwenye klabu yetu pale. Kwa hiyo mtu akipata nafasi anaweza akapita aangalie kwamba yeye ameanzia wapi na ameishia wapi, kwa sababu baada ya mwisho wa mwezi huu uongozi utafanya uhakiki, na yeyote yule ambaye atakutwa hajalipa ada kwa miezi mitatu basi atafutiwa wanachama, ambayo itamlazimu aanze tena utaratibu mpya wa kuingia kama mwanachama mpya.
Thabiti Bukhari Isa, mmoja wa wachezaji wa Mwanza Veteran, anasema ni vema wanamichezo wakafanya mazoezi kila mmoja kwa wakati wake kwa lengo la kutofuga vitambi.
Isiwe ni sababu kubwa kwa watu wa mazoezi, kwa watu wa kujenga afya, wakaacha kabisa, wakaamua tu kubaki ndani. Tutoe muda wetu, tunafanya mazoezi ambayo ni individual kwa ajili ya kulinda afya, kwa sababu hili ni tatizo litakuja na litaisha kama mengine yanavyokuja yakapita. Kwa hiyo tuendelee kufanya mazoezi ya individual. Unaweza ukafanya jogging barabarani, unaweza ukaenda beach peke yako ukafanya mazoezi, inakusaidia hata ukija kurudi kwenye program utakuwa hujapoteza sana kama kukaa tu.
Ofisi za Mwanza Veteran nazo zimefungwa ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali kuzuia mikusanyiko, ikiwa ni pamoja na kusimamisha shughuli za michezo yote hapa nchini. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.